Na kwenye kipindi chetu cha Pekua Pekua, na leo kama kawaida tuko kwenye chuo cha Usangi, ila sitaweza kuongea sana kwamba chuo hichi kinahusiana na kitu gani na gani, lakini leo niko na moja ya mhitimu hapa, huyu anaitwa nani, atatueleza moja kwa moja na chuo hichi kinahusiana na nini na anawaambia nini wale ambao hawajaja kujiunga na chuo hichi walioko mtaani. Dada, habari?
Salama, nipende
Ongea kwa sauti dada.
Salama.
Dada, chuo hichi kinaitwaje na kina deal na masomo gani na gani na gani?
Chuo hiki kinaitwa Chuo cha Mafunzo na Uongozi Usangi. Kina kozi za parish worker, uinjilisti, muziki pamoja na tehama.
Je, wale wa vijana walioko mtaani labda ambao unawapa hamasa gani waje waweze kuja kwenye chuo kama hichi kusoma mambo ya uinjilisti, parish worker?
Kwa kweli vijana walioko mtaani hawana kazi, na wahamasisha waje kusoma chuo hiki ili wamtumikie Mungu, ili waepukane na vishawishi vya shetani.
Kwa siku ya leo dada, unawezaje kutueleza furaha yako ulionayo? Maana tumeona leo uko tofauti na siku nyingine zote kabisa.
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu aliyenilinda kwa miaka 2, hatimaye leo hii nimemaliza. Nipende sana kusema kwamba haikuwa rahisi kufika hapa, bali ni mkono wa Bwana.
Ndugu mtazamaji, kupitia Kamilion TV usisite kulike na kusubscribe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni nyote katika ibada hii ya mahafali ya 27 katika chuo chetu cha mafunzo na uongozi Usangi, na tuianze ibada hii katika jina la Baba na la